Ujenzi wa mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 27. Lakini tutakwenda kujenga matuta mawili. Tuta la kwanza litakuwa ni kama unavyoona mlima huu kwa nyuma kule, itajengwa kuziba, lakini na mwingine tulikuwa tunafanya kama kuredesign kidogo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunataka tuunganishe mlima huu kama mnavyoona na mlima ule pale, lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunataka tuangalie namna ambayo tunaweza tukaiepusha barabara yetu hapa na pia tukaiepusha barabara yetu hapa. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tunafanya redesign, lakini pamoja na yote hayo kuna baadhi ya maeneo ya barabara ambayo yatakwenda kuathiriwa na maji. Kwa hiyo pia niwaombe labda wenzetu wa TANROADS, wakati labda tunafanya hiyo nani, tunamalizia huo usanifu, tutashirikiana nao, na pia nafikiri naomba labda pia kwa sababu wako hapa wanaweza pia wakatupa ushirikiano ambao kimsingi sasa utasababisha sisi tuweze tukamilisha ule usanifu wetu haraka. Kwa hiyo majengo ambayo yatakayoenda kujengwa, structures au maumbo, tunasema ni tuta, lakini tutajenga spillway, lakini pia tutajenga mabomba ya kutolea maji mawili. Moja litakaa upande wa kushoto na nyingine upande wa kulia. Kama hapa tulivyo, moja litakaa upande huu na lingine kule. Kwa maana ya kwamba hayo ndio yatakuwa matoleo sasa ya kutoa maji bwawani kwenda mashambani kule. Lakini pia tutaweka vitu vingine kama tulivyosema, bwawa hili litatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo la kwanza la muhimu kabisa ni kwamba ndio lengo kuu ni kilimo cha umwagiliaji. Cha pili ni watu kwa ajili ya mifugo. Ndio maana kimsingi ukiangalia kwenye nani zetu kule tutajenga sehemu ya kunyeshea mifugo, lakini chini ya bwawa kule chini. Kitu kingine ambacho tutaenda kujenga ni tutaweka sehemu ambayo maji kwa ajili ya matumizi ya watu wa nyumbani. Lakini tuseme kwamba haitakuwa potable water, labda tuliweke hiyo vizuri, ni kwa sababu tutaenda kujenga yale maplanti ambayo yanaweza kusababisha yale maji yakawa masafi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa kimsingi hivyo ndio vitu ambavyo tutaenda kuvifanya, na tunategemea kwamba mradi huu utatumia muda wa miezi 18, yani mwaka mmoja.